Bana, mambo yanazidi kuwa mengi alafu muda ni mchache. Imefikia hatua Harmonize ameamua sasa kujiita Popo, na hii ni kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz siku za hivi karibuni kama siku mbili zilizopita aliweza kushare kwenye page yake ya Instagram pale pande za Insta story bana, kuhusiana na Popo ambaye amemkuta kwenye mlango wake. Ni ishara ambayo yeye alikuwa anafikiria kwamba huenda wapinzani wake ndo wamemtumia, kwa sababu ilikuwa kesho yake ndo aweze kuachia video ya mapozi. Kwa hiyo akanasema kwamba jamani, ndio kuleteana Popo hadi nyumbani, imekuwaje haya mambo kwamba tusiachie ama tuiachie na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilienda viral sana, kikapostiwa sana, watu wakacomment na mambo mengine kama hayo, lakini Diamond Platnumz alijua kabisa kwamba hiki kitu kimetumwa. Na kama unafahamu historia ya Popo, sio mzuri sana kwenye masuala haya. Mara nyingi sana ukisikia sauti ya Popo ama ukikutana naye maeneo, Popo, bundi na kadhalika, ni viumbe ambao yani lazima wanatafsirika tu kwa tafsiri ya kichawi, yani kwamba sio wazuri. Huenda kawa wametumwa kwa ajili ya kukuangamiza ama kuna ishara wanaleta, si jambo zuri. Kwa hiyo Diamond alivyokutana na hiko kitu bana, moyo wake alikuwa anacheka. Yani kama umezikutana na zile video alikuwa akicheka tu kwa sababu alikuwa anajua kwamba ni mambo tu ya kurudishana nyumba na kadhalika. Na hata mara baada ya watu kushare kwenye peji zao mbalimbali, wengi sana walihitaji kwamba Harmonize ndo ameweza kufanya hiko kitendo, kwamba huyu atakuwa ni Harmonize, nitakupitisha kwenye comment. Sasa bana, Harmonize hizo issue zimemfikia. Na ukiachana na hilo, kuna interview fulani ambayo alifanya H Baba na SNS. Aliulizwa hilo swali kwamba unafikiri wale Popo Diamond Platnumz alitumiwa na nani? Jamaa akasema kwamba yule nafikiri ni Harmonize. Kwa Harmonize akajibu bana, amekuja kujibu kupitia kwenye page yake, anaonekana kwamba yupo na washikaji zake tu pale, alafu kuna maneno ambayo ameyazungumza, alafu kuna vitu ambavyo ameviandika kupitia kwenye Insta story yake. Watu wakasema jamani, mbona mji unakuwa mzito sana huu? Ni kwamba ni kweli yeye Harmonize ndo aliyemtumia Popo Diamond Platnumz, ama ni anasema tu kwa sababu sasa hakuna namna, kwa sababu watu wamekuwa wakimuhisi hivyo, inabidi yeye aende pia na upepo huu ama aende na kikizo, kwa sababu hata Diamond Platnumz alivyoshare hizo, wengi wakawa wanasema kwamba ni kiki, yani hazina uhalisia wowote zaidi ya kiki, yani kwamba hapo kuna kiki, kuna kitu kinatengenezwa. Kwa hiyo pengine Harmonize ameona aende na upepo huo, kwa wanaomshutumu kwamba yeye ndiye aliyerusha Popo, basi ngoja aende hivyo hivyo kwamba yes, mimi ndiye, ajiita Popo, na kuna maneno ambayo mengine ambayo ameandika nitakusomea. Hiyo posti mara baada ya kutrendi siku za hivi karibuni, kuna watu ambao walicomment sana sana sana, umeona. Kuna watu ambao walicomment kama huyu hapa aliandika, katundika mwenyewe, tutaangalia video ya mapozi bwana, usijali, acha Popo waendelee. Lakini mwingine akaandika mapopo kudondoka, mapopo kudondokea. Mwingine akasema kwamba yani mapopo wanatumika sana kwenye uchawi, kwa hiyo usilifumbie macho hilo jambo. Lakini mwingine akacomment akasema kiki nyau wewe. Alikuwa anamwambia Diamond Platnumz kwamba hizo ni kiki. Yani hakuna kitu chochote kile. Lakini kuna wengine ambao walimtagi Alikiba kwamba aliandika kwamba but why Alikiba, kwamba alikuwa anahisi pengine Alikiba ndo ameweza kufanya iko kitu. Mwingine akaandika yani Alikiba ni mshirikina sana da. Lakini kuna wengine wakaandika kwamba huyo ni Makonde, huyo ni Harmonize, kama huyo alisema kwamba Makonde huyo, alafu akacheka sana. Mwingine akasema kwamba huyo ni Harmonize, yani huyo ni Harmonize. Ndio ambaye ametuma hiko ambacho kinaonekana hapo. Wengi sana walimtagi kwamba ni Harmonize, kwamba ndiye aliyefanya hiko kitu, na ndio maana pengine Harmonize akaona aha, kwa hiyo mimi ndo mnanitolea mifano, sasa ngoja nijiweke hadharani nijiseme kwamba mimi ndiye Popo ambaye nimefanya hiko kitu kweli. Kwa ni kweli Harmonize amekuja kwenye peji yake siku ya leo, amekuja kushare pale kwenye peji yake na kuandika hivyo ambavyo ameviandika. Na hii posti ambayo inamuonyesha yuko zake hapo studio na washikaji zake, alafu akaandika ukipenda niite mzee Popo, yaani Popo Bawa. Tena kaongeza kabisa sio Popo ni Popo Bawa. Unafahamu historia ya Popo Bawa kipindi kile na trend kwamba Popo Bawa akiingia ndani kwako ni nini bla bla kibao. Kwa hiyo akasema kwamba yani ni Popo Bawa. Hakuishia hapo, akaandika akasema kwamba nikikujia usipotangaza narudi, bora umesema ndugu yangu, naitwa mzee Popo. Yani kaendelea kukazia mkazo kwamba yani Mimi nikikujia usipotangaza lazima narudi. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz vile vile asingetangaza kwamba amekutana na Popo, basi yule Popo angerudi. Anataka tangazo hivyo hivyo. Sasa hii bora umesema ndugu yangu, sijui alikuwa anamaanisha hichi baba ama bora Diamond Platnumz amesema hilo kwamba amekutana na Popo, kwamba anahisi kwamba ametumiwa na wapinzani wake ama mahadui zake na kadhalika. Kwa hiyo amejiambia kwamba anaitwa Mzee Popo kuanzia sasa. Kwa hiyo pengine anamaanisha kwamba kile ambacho watu mnakifikiria huenda ndo hivyo sasa. Unajua hakuna maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Japokuwa Diamond Platnumz anachukulia tu ni vitu kama competition. Kuna siku alishawahi kulijibu hivyo kwamba ni lazima tuchangamshe game, lazima tuchangamshe industry, kwa sababu vitu kama hivi visipotokea unafikiria kwamba ni kutakuwaje? Kwa hiyo lazima mambo kama haya yaweze kutokea, na ni kweli lazima kila kukicha ukutane na mambo ya aina hiyo. Kama sio Alikiba na Diamond Platnumz, basi huku utakutana na Diamond Platnumz na Harmonize, kama sio nani na nani. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayana budi kutokea. Kuna siku nilisema ni wanasanii wa kike tu ndo ambao yani wako wapole, wakati watu wengi sana walitarajia kuona watoto wa kike, unafahamu ndo tuna midomo midomo, mambo kama hayo mara nyingi sana usnitch usnitch, unafiki unafiki ndo wapo mengi sana kwa watoto wa kike. Lakini wasanii wa kike wapo kimya, wakitaka kufanya jambo lao kwa kushirikiana, ni kweli unaona kabisa ushirikiano huu hapa. Juzi kati kuna walionekana studio wasanii wa kike karibia wote, kuna kitu pengine wanakitengeneza kuhusiana na siku ya wanawake duniani, kitakuja tu. Walikutana wote na wakatengeneza iko kitu bila shida. Sasa leo hii kweli unaweza ukakutanisha wasanii wa kiume wakafanya kitu kweli. Unaweza ukamwambia Harmonize akutane na Diamond Platnumz ama Alikiba aweze kufanya kitu. Inaweza ikatokea labda ikiwa ni tamko la rais. Lakini vivi ni vitu ambavyo kweli kabisa ni vigumu kutokana na vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa kwamba kuna kurogana. Watu wanaamini kabisa kwamba huyo Popo kama Diamond hapa anaashiria kwamba kuna mpinzani wake ambaye amemtuma. Na kutokana na hiko ambacho watu wengi sana wamekuwa wakimtaga Harmonize, Harmonize ndo amekuja sasa na kusema okay, mimi ndo Popo, naitwa Popo, nikikujia usipotangaza anarudi. Yani mimi Popo nikija alafu wewe haujatangaza, hutangazi kitu chochote, basi mimi nakurudia huko huko. Kwa nini? Bora hata useme. Yani bora useme. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaendelea kwa dakika hii. Unafikiri ni kiki ama ni kweli Harmonize ndiye alihusika? Lakini usikute ni Popo tu jamani, kakosea njia. Kwani huko juu kuna mabati, yani kwa sababu kuna fensi. Bora hata ungemkuta ndani ndio kujiuliza kwamba Popo ndani kaingiaje, wakati mlango mimi sio kwamba nauacha wazi muda wote, lakini umemkuta nje. Kwa kuna uwezekano mkubwa kwamba ametoka kwa alipotoka, karuka hiyo fence kaingia hapo, ndio maana umemkuta mlangoni. Na popo mara nyingi wanadandia miti, ndio unakuta hivyo mlangoni atafuta sehemu ya kujishikilia. Sasa kama ndani kwako hakuna miti, unategemea popo atatua wapi? Kwa pengine ni imani tu, yani vile tu kuwa na hofu na kujikuta hivyo alivyosema Diamond Platnumz, ama ni kweli ametumwa Popo kufanya hiko ambacho ametumwa kukifanya. Na kwa vile ambavyo inaelezeka kwamba Popo akikutokea ama ukimuona si ishara nzuri, basi ndio hiko ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikiamini. Diamond alishangaa kweli kweli, licha ya kucheka, lakini akilini mwake kuna vitu ambavyo vilidunda kidogo. Yani kwamba inakuwaje haya mambo. Sasa ndo hivyo, leo hii Harmonize anasema aitwe Popo. Ukipenda niite mzee wa Popo, yani Popo Bawa. Kwa hiyo anajimaanisha kwamba wale mashabiki wa Diamond Platnumz waliomuita yeye Popo, basi ni kweli yeye ni Popo. Achilia comment yako niambie juu ya hili, mtazamo wako ni ukoje, lakini usahau kusubscribe, kushare na kucomment pia. Marjo Media, mimi.